Ni ndani ya NYAMBAGO Awards 2015 2016.
City. Niko na hapa Kichuna, anatoka Ras FM. Kichuna, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Umependeza kwanza rafiki yangu.
Asante.
Eh bana, Kichuna, wewe ni naweza kusema unatoka Ras FM, ni mtangazaji wa Ras FM. Na kwamba haukuwa katika kategori yoyote ile katika tuzo hizi za NYAMBAGO Awards. Labda unazungumzia nini kuhusu NYAMBAGO Awards?
NYAMBAGO Awards kama NYAMBAGO Awards ni tuzo ambazo zimeanza, sikuwepo Dodoma kipindi zinaanza, lakini nilivyorudi Dodoma nilikuta zinaendelea, nikaungana na washiriki pia pamoja na waandaaji wa tuzo hizi, nikaungana nao na tukawa tunaendelea kushirikiana kwa hapa na pale, na hata zilipowekwa kategori tofauti tofauti, kwa sababu mimi pia nafanya kipindi cha taarabu, lakini kategori yetu pia haikuwepo, wala sikukata tamaa, nilisupport wenzangu kuposti mitandaoni hapa na pale na nini. Lakini nashukuru pia kwa uongozi na wasimamizi wa show hii kwa kutupatia pia cheti Ras FM Radio kama Ras FM Radio.
Hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Labda pia unataka kuwashauri nini wale wengine ambao tayari washachukua zile tuzo ambazo kwamba kuna watangazaji bora wa kike, kuna wa kiume, labda unataka kuwashauri nini?
Unajua mtu anapokuwa amepata tuzo anakuwa anajibweteka, asilimia kubwa anajiona yani mimi ndio mimi tayari, mimi siwezi kushindana na mtu yoyote mwingine. Anaona kwamba mimi nimechukua tuzo ya utangazaji bora, basi mimi Dodoma ndo over. Lakini akumbuke kwamba kuna watangazaji best zaidi yake yeye aliyechukua tuzo. Kwa hiyo anapochukua ile tuzo inabidi asijiweke sana ile tuzo akaiona kwamba yeye ndio yeye, asupport na wenzie, aishikilie ile tuzo na asiringe, afanye kazi zaidi na zaidi. Naweza katolea mfano, tunamwona Winston Makangale. Winston amepata tuzo ya, ametoka Nyemo FM amepata tuzo, lakini hakuonesha kuringa, na mwaka huu pia kaonesha kapata tena kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakutegemea wala hakuwahi kuonesha kuringa.
Kutoka Nyemo FM.
Tumekuwa tukikutana naye sehemu tofauti tofauti, tofauti na mtu mwingine anakuwa akipata tuzo kama hii, basi anaanza kuona mimi ndo mimi, mimi ndo kila kitu katika jamii.
Labda wewe umejipangaje, kwa sababu wao waliochukua hizi tuzo ni imesemekana kwamba ni wale watu ambao walifanya vizuri sana. Simaanishi kwamba hujafanya vizuri, wewe ni mtangazaji mzuri sana pia nakuelewa. Labda umejipangaje kuhusu 2017 na 18 pia?
Miaka ijayo tunaomba uhai kwanza kwa Mwenyezi Mungu, tutakapojaliwa kuona mwaka 2017 16 kama hivi zikiandaliwa tuzo kwa muda mwingine, na kama itatokea nafasi yangu na watangazaji wenzangu wa taarabu kama tukawekwa na sisi katika category, naamini kwanza nitachukua.
E bana, niko na Kichuna anasema kwamba wale watu wanakwenda kuchukua zile tuzo wasiwe na malingo, na malingo hayafai.